Wahi kusikia kuhusu incident ya mtu amezuiliwa kutoka hapa kwa sababu alikuwa hana fedha? Mwili umezuiliwa mpaka alipe madeni alikuwa anadaiwa. Ushawahi kusikia? Wewe una kaimu au ni doctor?
Na kaimu ndio, lakini pia ni mkuu wa idara zote.
Kwa utakuwa unajua hiyo issue.
Hiyo kama ni huyo, nakumbuka kuna marehemu alifariki hapo kwetu,
Kuna mtu akishakuwa marehemu tena afe.
ni mtu ndio. Sasa ililetwa ofisini kwetu, lakini labda kwa kuchelewa kidogo, lakini tuliruhusu mwili ukatoka ule.
Baada ya kusema utoke kwa condition ya kulipa nusu. Kumbuka?
Tuliwaambia kama walisema na kiwango fulani cha kutoa cha kulipa, tukaomba mtachukua mwili, lakini ingine mtakuja kulipa baadaye.
Nusu. Lakini mlipe kwanza hiyo nusu. Nakumbuka hiyo condition mliweka. Sasa niambie ukweli tu Dr. Masaki.
Walikuja nayo nusu kabisa.
Sawa, sasa mimi nimekuja kuwaomba.
Ndio.
Inapotokea mtu anafariki, kama ambavyo mmeelezwa na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais alishasema tena, mtu akishafariki maana yake ni kwamba tayari ni majonzi. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kuhifadhi mwili wa kwake. Ni kazi ya serikali kama mnataka kurecover deni lake, ni kazi ya mifumo machinery za serikali. DMO upo na hapa tuna hisa. Na hata kama tungekuwa hatuna hisa kama serikali, sisi tuna regulate taasisi hizi za binafsi, taasisi za umma. Inakuwa taasisi za umma lakini ni binafsi. Kwa maana ya kwamba hatuwezi kuzuia mwili wa mtu kwa sababu yoyote yoyote ile, kwamba kama ameshakufa wapeni ndugu wakamzike, ninyi chukueni details za ndugu, alafu kama hamwezi kurecover pelekeni serikalini, mwambieni DMO, sisi wenyewe tutawasaidia kurecover. Mpaka amekuja hapa maanake ni mtu wetu, si ndio maanake?
Ndio.
Hata kama sio mtu wetu, hata kama sio Mtanzania, ameshakufa basi. Si kama unaelewana? Ameshakufa yumo humu ndani. Alafu mnasema hatulipi, hatoki, mwili wake hautoki mpaka alipe madeni anayodaiwa. And this is an hospital. Hospitali maana yake ni hospitality, ni huduma za ukarimu na ustaarabu. Kwa hiyo mkizuia mwili hapa, maana yake wale ndugu mnawaongezea machungu, mnawaongezea majuto. Maana yake hamwapi tena faraja kama hospitality, kama sehemu ya ukarimu. Kwa nimewaelekeza, nawaelekeza na nakuelekeza DMO. Kwa sababu yoyote ile kwenye wilaya hii, mtu anapofia popote pale, iwe taasisi ya serikali au taasisi binafsi, mwili wake utoke, chukueni detail, wakazike, wakamalize kama hawajaona fedha zao, alafu baadaye mtaanza kuzungumza namna ya kurecover. Ustaarabu na uungwana wa kumuhifadhi marehemu una thamani kubwa kuliko kiwango kidogo cha pesa unachokipata kwa kumbugudhi na kumsumbua humu ndani. Nimelalamikiwa mwaka jana Disemba, nimelalamikiwa tena mwaka huu mwezi wa kwanza. Humu mtu akishakufa akikaa kwenye madro hayo, tuwe binadamu tu wa kawaida kabisa. Tusiwe ni chanzo kingine cha mapato kwamba tutamweka hapa atalipa 50,000 kwa siku, atalipa 40,000 kwa siku. Isiwe ni chanzo cha mapato. Akishakufa tayari ni it's a mess. Kwa hiyo tuwafariji wale watu angalau kama huduma ya ukarimu kama hospitali ilivyo, huo huo mchango wetu. Katibu, tumeelewana? Nimesema mtu asifanyaje hapa? Asizuiwe. Dokta, tumeelewana?
Nimeelewa.
Mtu yeyote asizuiwe kwa sababu yoyote. Ondoeni mkamziki, kwa sababu hata mkimzuia, mnamzuia amziki, wale watu wakija wakisema hatuchukui huo mwili, mnaupeleka wapi? Niambieni, hatuchukui basi, tumekosa hela, hatuchukui, mnapeleka wapi huo mwili? Haya, mtasema tunaenda kwa hasira kuuzika kwenye manispaa. Mkienda kwenye manispaa kumzika ndio mmerecover pesa zenu. In fact manispaa unatumia pesa zingine kulipia kibali cha kuzika, si ndio? Mmerecover, so what? Mnafanya kazi ambazo Mungu alitakiwa aweke hizo talanta na vipawa kwa malaika ndio watibu, kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa anasema jana. Hiyo kazi mnayoifanya, kwa sababu mwili huu umeumbwa na Mungu mwenyewe, anayeweza kuutibu na kuuganga ni yeye aliyoumba. Kwa hiyo mnafanya tu kwa niaba yake, kwa sababu Mungu amewapa kipaji na kipawa cha kufanya hivyo. Sasa msigeuke kuwa rude na brutal. Mjue kabisa kwamba ameshakufa, huyu ni marehemu. Kwa kuwa kama nyie mnamdai, maana yake na mnazuia mwili wake, na amekufa kwa ugonjwa, na hii ni sehemu ya kutibu ugonjwa.
Tutajuaje kwamba lazima labda ulimwacha afe ili uende kudai deni, ili umzuie hapa udai deni? Tofautisheni kazi ya kiutume, kazi ya wito ambayo ina baraka na mkono wa Mungu, na hizi kazi za kipato. Kama mnataka kufanya kazi za kipato, fungueni SACCOS hapa. Mtaweka riba, basi tutajua mna riba, mtashika mali, tujue mnafanya kazi ya biashara. Lakini kama mnafanya kazi hii ya kitume, hakikisheni mnatanguliza uungwana na ubinadamu. Tumeelewana dokta?
Ndio.
Na la pili, la mwisho. Hizi taasisi za serikali hizi na za umma, za binafsi, za hospitali, msihangaike sana kufanya mambo ya majungu na fitna, kufitiniana. Mnaua watu bora, mnaua watu wa maana, mnaondoa watu wenye talanta na uwezo kwa sababu ya maneno maneno haya. Alafu mnabakiza vilaza ambao taaluma yao kubwa ni unafiki na fitna. Alafu taasisi inakufa, ina collapse. Lakini naletewa habari zenu, sio katibu yuko hivi, DMO yuko hivi. Mimi mwenyewe mnaniletea habari zenu na mimi za kwangu nazo zinapelekwa kwingine. Mtaua watu wenye vipaji na wenye uwezo mkubwa kwa sababu ya maneno. Yaani mfumo wa unafiki huu unaondoa watu wa maana wenye uwezo mkubwa kwa vitu ambavyo ni peti. Halafu akifukuzwa, ameshawaambia Mheshimiwa Waziri, akifukuzwa huji wewe. Tutakapokuondoa wewe hapa Dr. Masaki, haji huyo aliyekufitini haji. Kwa ninyi mnatakiwa muishi kiungwana, kupendana na kuelewana, mkijua hapa taasisi hii ni very delicate na very sensitive. Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana tena watu wa Mungu? Barikiwe.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.